Kwa majina naitwa Tekla Michael, natokea zoni ya Boko Bunju.
Sawa.
Tuko hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametutendea. Tunashukuru kwa maana sisi tulipokuja katika madhabahu hii tulikuwa tumepigwa sana kiuchumi, mimi pamoja na wadogo zangu.
Mko hao ni wadogo zako?
Yes, hawa ni wadogo.
Mmefanana.
Asante. Tunamshukuru sana kwanza mchungaji wetu wa zoni na evangelist pamoja na prophetess kwa kututia moyo. Kuna wakati tulikuwa tunakata tamaa, maana vitu vilikuwa haviendi, yani completely, yani mambo hayaendi.
Sasa Yesu amefanya nini marafiki?
Tunamshukuru Mungu kwa Mungu amefanya restoration katika maisha yetu. Katika ile ibada ya hili linamhitaji Mungu tu, tuliandika kwa habari ya kiwanja chetu ambacho kilikuwa tumeachiwa na wazazi wetu. Kilikuwa kina mgogoro zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Yes. Tulikuwa tumefuatilia sana hiyo hati mpaka tulikata tamaa.
Wanataka kwa sasa kuichukua hiyo.
Yes. Na kuna kipindi matapeli waliingia na document ambazo tulikuwa nazo zilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini tunamshukuru Mungu kwa neema ya madhabahu, mwezi uliopita tulifanikiwa kupata ile hati.
Wow.
Tuko hapa kumshukuru Mungu. Jambo lingine pia namshukuru pia Mungu alimsaidia mdogo wangu baada ya kuokoka na kuja mahali hapa akapata kazi, yani ndani ya mwezi mmoja tu toka amejiunga na hii madhabahu. Mungu alimsaidia akapata kazi.
Wakati huo shetani alikuwa amewapiga, anazuia hadi milango ya kazi, sasa amepata na kazi.
Yes, amepata na kazi.
Si umshangilie Yesu kwa makofi yako. Glory be to Jesus. Jambo jingine.
Jambo jingine namshukuru Mungu, nilipofika hapa kulikuwa kuna ibada ya familia. Mchungaji nani evangelist ukanitamkia kwamba unaona roho ya mauti, na ni kweli katika kipindi hicho ambacho nilikuwa nimekata tamaa, kuna wakati nilikuwa naona hata yani bora nife. Yani kwa hiyo toka kipindi hicho uliponiombea mpaka sasa hivi baba, sijawahi kuwaza hicho kitu na ile roho imetoka kabisa.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Glory be to Jesus. Jambo jingine?
Na jambo la mwisho namshukuru Mungu kwa habari ya watoto wangu. Wakati shule zinafunguliwa nilikuwa nimewapeleka pale zoni waombewe, na evangelist wakati anamwombea mtoto wangu wa kwanza akaniuliza anasomea nini, nikamwambia anasoma masomo ya business. Akasema lakini mbona mimi naona huyu anatakiwa kuwa daktari. Akaniuliza yuko kidato cha ngapi, nikamwambia yuko kidato cha 4. Okay, akasema lakini it's not too late. Sisi tuendelee kumwombea Mungu kwa maana lile kusudi ambalo Mungu amelipanga kwa habari ya destiny yake liweze kutokea. Namshukuru Mungu pia jana nilikuwa nimeenda kumtembelea shuleni na hata matokeo yake yani amekuwa anafanya vizuri sana kuliko ile last year, na nilimleta hapa madhabahu aliombewa pia.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Una neno jingine?
Jambo kuu ni kumshukuru Mungu kwa maana kupitia hizi restoration kuna vitu ilikuwa tupoteze, magari, mdogo wangu na mimi kuna magari tulikuwa tumechukulia mkopo katika mahangaiko. Sasa tukawa hatuna hata fedha za kurejesha yale magari. Mungu akafungua mlango, tunamshukuru Mungu. Yule mtu alishangaa siku hiyo akasema hakika nyie mna Mungu. Kwa sababu akaniambia mfano wa gari lako nilikuwa nimeshapata mteja tayari. Yaani hapa lilikuwa linaondoka, sijui hata nini kilikuwa kinanisubaisha. Kwa kweli nilimshukuru Mungu kwa sababu nikaja kugundua wakati mwingine tunaomba vitu hatuvioni katika ulimwengu wa mwili, lakini hatujui namna gani Mungu anatupigania katika ulimwengu wa roho kule.
Oh.
Kwa maana ni Mungu tu ndo alikuwa anazuia.
Unasikia anachosema udada?
You see what she's saying?
Anasema gari wamechukulia mkopo na wanasema muuzaji yupo tayari, mnunuzi yupo, lakini anayeuza amezubaishwa. Siku anapeleka hela ndo anashangawa.
So they took a loan for a car, and it was overdue, and then the owner just forgot about it when they were supposed to be paying back.
Na anawaambia una Mungu wewe kweli kabisa.
But when they went to pay, they were surprised.
Ninakuombea Mungu akutunzie mali zako. Usinyang'anywe kilicho haki yako. Ulichokitolea jasho na Mungu akakusaidia.
Amen.
Hata kama kuna mashtaka ya kweli, damu ya Yesu ikutetee.
Amen.
Hata kama kuna mashtaka ya haki, Bwana akutetee.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naitumia damu ya Yesu kama shahidi yako.
Amen.